Tunataka haki. Sasa wakati sisi tunasema viongozi tunaomba wananchi watupe walinde amani, wao kelele yao wanasema tunataka haki. Hii haki ni nini? Ni tafsiri pana na kila mmoja anaweza kueleza kwa namna yake, na mtu anapoieleza, kila mtu ataeleza kwa namna anavyoguswa na alichotendewa ambacho anadhani sio haki. Tulitegemea huko siku za nyuma kwamba mtu akisema hajatendewa haki amepelekwa mahakamani, alafu anaona hakimu amehukumu kesi kinyume na ambavyo alitarajia au anahisi kwamba kupata haki. Kule kuna remedy. Mtu asipoona, akiona hajatendewa haki atakata rufaa. Sasa wananchi huko kote hawataki kufika, wameamua wao, wakiona tu hawatendee haki kwenye macho yao hivi, wanaachana nayo, wanachosema tu wanaanza kupiga kelele, watendewe haki, watendewe haki. Sasa hii ni duniani kote, atendewe haki, atendewe haki. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba lazima tuje tufanye reform kama chombo, vyombo vyetu vyote tufanye reform. Kwanza tueleweshane hivyo wananchi wanaposema haki, haki ni nini in terms ya sisi, in terms ya sisi polisi, in terms ya magereza, in terms ya wahamiaji. Yaani mimi nazungumzia sekta ambazo ziko katika wizara yangu. Mtu anaposema hatendei haki ni kitu gani hicho? Mathalan kwa polisi, madai ya kwamba watu wakidhamana, yaani dhamana ni kitu kinapatikana mpaka utolewe rushwa. Madai ya rushwa ni makubwa kwamba bwana hutoki mpaka utoe rushwa. Lakini pia kubambikiziwa kesi. Yaani kuna kelele kubwa sana kubambikiziwa kesi. Na askari wetu hawa wadogo, huwezi kumkuta ofisa amefanya hicho, kwanza ofisa afiki huko chini. Hiyo kuna vijana kwa vijana huko wana mambo yao huko chini huko. Alafu jambo linachongwa hivi linakuja kituo cha polisi. Ikifika pale tayari OCD, OCCD nani akishalipokea limesukwa sukwa huko. Unakuta vijana wewe huko mtaani wanajua wanachogombania. Kwamba huyu jamaa bwana kila siku anatukamata anatuchangisha hela ya bodaboda, sio wenyewe tupate hela na nini na nini, wana vigomvi vyao huko, vijana kwa vijana. Na vijana wetu hawa polisi wote ni vijana, na wale wako mtaani wale vijana, hawa wamesoma, wale nao wamesoma. Kwa hiyo nasema kwa nini jamaa tuchukulie hela yetu? Tulimpa juzi tena tunampa leo. Sisi bwana ikubali, hii sio haki, sio haki. So kuna kelele nyingine unaweza ukaziona hazina msingi, lakini kama viongozi ni vizuri kufuatilia na kuangalia kati ya vijana wetu walioko huko chini na vijana wetu raia ambao wako kule mtaani, wapi wanasigana, wapi wanasigana. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo ndio yanayopelekea kuleta changamoto ya kundi la public kudai haki. Viongozi sisi mamlaka tunasema tulinde amani, kwa hiyo kama kuna mismatch hivi. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa vyombo vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ambao navisimamia, ningeomba tufanye ama utafiti na tuje na makubaliano ya hatua za kuchukua. Why hizi kelele? Maana hata mimi nikisema hapa nawaagiza ni kama vile nimefanya utafiti, lakini without research you have got no right to speak. Sisi tumeenda shule hapa, sisi wote ni wasomi. Sio kama ule uongozi wa zamani unakuta RPC alikuwa basi alipanda panda tu na nini na nini. Sasa hivi wote hapa ni degree, degree, wote masters, kuna mpaka PhD, wote ni wasomi. Na huko mtaani huko na kwenye kulikaa kumejazana wasomi. Kwa hiyo unapomkuta umevaa combat, halafu unamkuta raia, wewe unafikiri ile combat yako na crown ndio imekupa power ya kufanya unachotaka, ujue huyu naye anauelewa kama ulivyo wa kwako, amesoma kama wewe, halafu wewe unataka kumintimidate, unataka kudisregard haki zake, hutaki kumsikiliza, na wengine hata kupigwa pigwa. Mimi nadhani that's not the police we want nowadays. That's not the police. Polisi ya sasa ijue tuna watu wasomi, hao hao wako huko mtaani, hao hao ndio watu wema, hao hao ndio wahalifu. Kwa namna ya kudili nao ni lazima tufanye kazi zaidi ya kawaida, kwa mkoa, kushirikiana na wadau wengine popote pale mwapie, hata kama viongozi wa dini, Lazima muinteract ya kutosha sana kuhakikisha kwamba mnapeleka elimu kwa wananchi wetu juu ya ubaya wa kutenda makosa ya jinai na ambavyo unasababisha umasikini na kuziua kabisa familia pale kunapotokea mtu mmoja tu kwenye familia ametenda kosa ambalo litachukua gharama na uwekezaji wote na uchumi wote wa familia katika kushughulikia kosa. Kwa hiyo mkishirikiana na viongozi wa dini, mkishirikiana na viongozi wa kwenye jamii, hakika tutatumia gharama ndogo sana kusimamia law and order, kusimamia usimamizi wa sheria ili watu wasitende makosa ya jinai kuliko kuacha na kusema tutapambana na wahalifu. Mimi siamini sana katika kupambana na wahalifu. Ninaamini, na kama ninavyosema falsafa yangu, ninaamini kwanza mwananchi, kama ilivyo wajibu wa jeshi la polisi ni kulinda wananchi wao na mali zao. Lakini kama mwananchi huyo hayuko tayari kutoa mchango wake wa kujilinda, polisi hatuna uwezo wa kusema tutawalinda, kwa sababu kwanza ya idadi yetu against idadi ya wananchi walio. Kwa hiyo ili uweze kupata support ya kusema umeweza kutosheleza na umelinda usalama, kwa kiasi kikubwa ni lazima uwatumie wananchi wao wenyewe.